Na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wakimwomba Mungu na wakimwimbia nyimbo za kusifu. Usiku wa manane, Paulo wako busy, wanasifu, wanaimba, wanaimba, wanaimba. Kitu gani kimetokea hawa jamaa? Kwa nini wametupwa gerezani? Walikuwa katika safari ya utume, wanaenda kwenye utumishi, wanapeleka neno la Mungu. Wanapita mahali, Roho Mtakatifu anawaambia, hapa msubiri, nendeni. Wakaenda wakapambana. Wamefika sehemu moja inaitwa Troa, wakalala mahali pale. Ule usiku wa manane, Paulo anaonyeshwa maono na mtu mmoja anamwambia, njoo huku utusaidie, vuka uje huku utusaidie. Walipoamka usiku, mtume akajua huko naitwa, Mungu anataka tupeleke msaada wa neno la Mungu. Wakaanza kusafiri kwenda kule. Wameenda, wamesafiri mpaka wakafika mji mmoja unaitwa Makedonia. Katika yule jiji la Makedonia, mji ule wa Makedonia ni kama mkoa ule, ni kama mkoa wa Makedonia. Kwenye ule mkoa, makao makuu ya ule mkoa ulikuwa unaitwa Filipi. Walipofika Filipi pale, ule mji ulikuwa umechangamka, lakini una dhambi za kila namna, una vifungo vya kila namna, una mateso ya kila namna. Walipokuwepo pale, wakaanza kulisema neno la Mungu. Mwanamke mmoja anaitwa Lydia akawasikiliza, akawaelewa, akamwambia mtume, njoo ukae kwangu wewe na wote ulionao. Na wote wakaingia wakakaa kwa yule mama. Sasa siku zinaenda zinarudi, alikuwepo mtu mmoja, mwanamke mmoja ana pepo la uaguzi. Akawa anawaona wale watumishi akina Paulo, anasimama anasema, anajifanya yeye ni malaika wa nuru. Anasema hivi, watu hawa ni watumishi wa Mungu, wasikilizeni. Siku ya kwanza akatamka, ya pili akasema hivi. Ameendelea kufanya hivyo. Siku moja Roho Mtakatifu akamwambia Paulo kwamba huyu sio kwamba anatumia nini Mungu, hapana. Hii ni sauti ya kipepo. Mtume akapata sila ya Roho Mtakatifu, akamkazia macho yule mtu, akamwambia, ninakuamuru mtoke kwa jina la Yesu hai. Tayari ile nguvu ikafyatuka, akaanguka, ikamtupa chini. Yule pepo akachomoka. Yule mtu anarudi, anaona, anauliza niko wapi? Anaongozwa sala ya toba. Sikiliza sasa. Shetani apende siku zote himaya yake ivamiwe. Amen. Lakini lazima atapigwa, lazima atachomoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tujue ujasiri wa kumtoa ibilisi. Haleluya.
Amen.
Kwenye gharama zozote.
Amen.
Ikitulazimu kwenda jela, twende jela. Amen.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Ikikulazimu watu wakuchukie, wakuchukie.
Amen.
Ikilazimu watu wakukatae, wakukatae. Lakini kama huyu Mungu wa mbinguni anakupenda, yuko pamoja nawe, usijali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni yuko pamoja na nyinyi hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna ushirika mzuri kama kupendwa na Mungu. Amen. Hakuna ushirika mzuri kama kupendwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnapendwa na Bwana. Mwambie mwenzako unapendwa na Bwana.
Unapendwa na Bwana.
Lazima unapendwa na Bwana.
Unapendwa na Bwana.
Kila anayekusifu sio kila anayekusifu anakupenda. Wengine anakusifu kwa sababu anakukejeli.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unajua mimi naelewa. Mimi ninadhani huyu mtu alikuwa amewatokea kina Paulo usiku. Amewajaribu. Amekuja na matunguri. Amewatokea ili awachezee. Alafu amekutana na malaika mwamba yuko pale.
Amen.
Anamlinda. Amepigwa shoti usiku. Mchana anarudi anasema, haya majamaa. Sasa kwa sababu watu hawana ufunuo wa kuelewa anachokizungumza huyo kiumbe, wewe wanafikiri tu kwamba huyu anaonaga kwa wanaofanana nao, lakini amekutana na majabali hawezi kuona tena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Natangaza lazima ukawe jitu linalotisha kwenye ulimwengu.
Amen. Amina.
Sijui kama kuna watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima uwe jitu linalotisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu gani? Watakujaribu usijaribiwe.
Amen.
Watakutesti usikubali kutestiwa.
Amen.
Watakuja lakini wataondoka kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Kwa sababu gani? Ngome zitaanguka. Haleluya.
Amen.
Minyolalo itavunjwa.
Amen.
Minyolalo itaharibiwa.
Amen.
Na mchana wa leo minyolalo inaanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu.
Wa Mungu.
Akaambiwa hii roho sio ya kawaida hii, ishughulikie. Sasa mabwana zake wale mabosi. Haleluya.
Amen.
Sikiliza jamani, kila tabia ulionayo ina bosi wake.
Kweli.
Unaelewa?
Ndio.
Yaani wewe kama una kauongo uongo, kuna bosi wa hako anakokasimamia hako kauongo.
Ndio, ndio.
Hata kama humuone, wewe jua tu kuna bosi. Ukiona umezungumza uongo, tayari yule bosi amebonyeza remote.
Ndio.
Vipi? Mbona siku hujasema uongo? Sema sasa. Mungu atusaidie.
Amina.
Mwingine anasikia hamu ya kugombana. Yaani leo naisikia hamu ya kugombana. Bosi wa ule ugomvi yuko kazini. Ameshaingia hapo. Anabonyeza remote. Unanielewa? Unanipata?
Amen.
Mwingine anasikia hamu ya kuiba. Huyo bosi wa wizi yuko kazini. Sijui unanipata?
Ndio.
Unanisoma vizuri?
Ndio.
Kila tabia alionayo mtu wako mabosi. Na wakiona umefanya wanaweka tiki. Huyu bado ni wa kwetu. Huyu bado tunamiliki. Huyu bado tunaye. Huyu bado tunamtawala. Huyu bado tuna. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hata ukimwona mtu anasifu hapo, jue yuko bosi wa sifa, amesimamia ile sifa, na akimwona anasifu anafanya hivi, nilikuwa namuona jamaa anatikisa hivi, anayevunja vunja. Ujue yule bosi wa sifa yupo. Na akiona kitu kinafanyika anasema yes, huyo ni wa kwangu, bado ni wa kwangu.
Amen.
Bado ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu yuko kwenye maombi anaomba, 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 yule bosi anasimamia maombi yupo, yuko kazini na anasema asante.
Amen. Amen. Amina.
Sijui unanielewa?
Amen.
Sijui unanipata?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo mabosi wabaya leo wanakataliwa.
Amina.
Leo mabosi wabaya wanafanyaje?
Wanakataliwa.
Wanakataliwa. Mwambie mwenzako nakataa mabosi wabaya.
Nakataa.
Kila bosi mbaya lazima akataliwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila bosi mbaya lazima akataliwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bosi anayekuaminisha ya kwamba wewe utabaki vile vile, mwambie hakuna, mimi sibaki vile vile. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amen.